Angalia vizuri eh? Naomba ukodoe macho. Hapa mmewakinga. Je, umekinga? Wewe je, rudi hawa wanatosha. Ehe. Sasa nataka wa nyuma wasimame kule nyuma na Edward. Edward leo kidogo umekuwa na furaha. Utapokea. Kule nyuma. Kule simameni kidogo kule nyuma. Sasa angalieni vizuri huku nyuma. Sawa eh? Sasa wakati Mungu alipokuwa anamuita Adam na Hawa hakupiga kelele, bali Mungu yeye alipuliza upepo ukaja kuzungumza na wale watu, lakini nasi tukapokea ile nguvu kwa ajili ya kuifanyia nini? Kuifanyia kazi. Sasa nitatembea polepole, wale watasikia joto. Wanaposikia joto ndio ile nguvu inakuwa inakuja. Umeona eh? Kwa ile nguvu wakati unaiita inaenda, wao wanakuwa wanasikia kama kuna kitu kinakuja, kuna kitu kinatembea, kuna kitu kinafanya nini? Kinatembea, na kimeshafanya kazi yake kwa makusudi. Hebu naomba wana partners mara moja na wafanya biashara, njooni mara moja tufanye kazi. Toa hii sadaka hapa haraka kidogo, nyanyukeni mara moja, njooni hapa. Kuna viatu hivyo vina vaa viatu. Wafanya biashara na wana partners wote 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 kabisa walioko ndani ya hema, njooni. Sogea huku pamoja na watoto, niombe kabisa moja kwa moja. Njoo. Kuna kitu kimetokea kwenye akili yangu na mimi nafanyia kazi hiyo. Usikae kwenye kiti tafadhali. Nikitoka hapa tunaingia kwenye karama moja kwa moja ile ya maji. Nyanyua na hao, waambie wasibaki huko, waje hata kama ni wafanyakazi. Njooni tu mara moja, ndio. Kama una mtoto njoo tu. Watoto vinyanyua hata kama ni hivyo vidogo. Tembea haraka kidogo. Hebu nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu, iwe juu kabisa mikono yako. Ndio, mikono yako iwe juu tu kabisa. Tembeeni haraka. Tuokoe muda pia. Tatumia muda mchache tu tuingie kwenye karama ile ya maarifa. Kwa waliokuwepo siku ya Jumanne, niliwaambia njooni na watoto, ni siku ya kutakaswa. Mtasikia mafundisho kwanza yana nia gani, yale mafundisho yanasema nini. Naomba upige kelele wakati na kuongoza. Nyanyua mikono yako katikati, mikono imekuwa chini. Sema ee Yesu. Naendelea kupiga kelele. Sema ee Yesu. Rudia tena. Hapana, wameongea wachache katikati. Wote kwa pamoja. 1 2 3. Rudia tena. Sema ee Yesu, nasogea kwako kama ishara kupokea miujiza mbalimbali kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, miujiza ya magari, miujiza ya mashamba, miujiza ya pesa. Njoo sasa kwa jina la Yesu. Sema njoo sasa kwa jina la Yesu. Ewe miujiza ya pesa, njoo sasa, funguka, nifungukie huko uliko kwa jina la Yesu. Nyanyua mikono, usiguse mikono, maana mikono ndio inapokea. Inyanyue juu, alafu kuwa kama unaangalia juu kidogo, ibia juu kidogo. Sema ewe miujiza ya gari, njoo kwangu kwa jina la Yesu. Ile nguvu ya uponyaji, njoo kwangu kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema neema ile ya Mungu ije kwangu kwa jina la Yesu. E Mungu, nipe hatua. Sema nipe hatua. Sema nipe hatua kwa jina la Yesu. Sema miujiza shuka sasa. Sema shuka sasa. Mahali nilipofungwa naenda kufunguka kwa jina la Yesu. Mahali ambapo ndoa yangu imefungwa, naweka damu ya Yesu na mimina damu ya Yesu nipate kufunguka kwa jina la Yesu.